Mahakama Kuu imepiga breki ujenzi wa karantini ya Ebola nchini Kenya, huku serikali ikizidi kufanya mazungumzo na taifa la Marekani kufanikisha mradi huo. Wakenya kwa upande mwingine wameendelea kupinga vikali ujenzi wa kituo hicho, wakisema kuwa kitahatarisha zaidi maisha yao.
Mahakama Kuu imesitisha hatua ya serikali kujenga karantini ya Ebola kwa Wamarekani. Uamuzi huu umejiri baada ya taasisi ya Katiba Institute kuwasilisha ombi mahakamani kupinga uamuzi huo.
How dare them entertain the idea that they can bring Ebola affected people to Kenya to protect America but endanger the Kenyan population.
Rais William Ruto amefanya mazungumzo na serikali ya Marekani kuhusu virusi vya Ebola, ambapo taifa la Marekani limeahidi kutoa shilingi bilioni 1.7 kufanikisha juhudi za kudhibiti msambao wa virusi hivyo.
We can collaboratively work with the international community to protect Kenya, but also to be a responsible member of the international community.
Kwa upande wake, taasisi ya Africa CDC imetilia shaka kujengwa kwa kituo cha Ebola Kenya, ikisema bado haijashuhudia mpango wa kuhamisha wagonjwa kutoka mataifa mengine na kuwaweka katika taifa moja.
If that one must be taken as decision, I will provide my recommendations to the Kenyan government.
Haya yakijiri, wakazi na viongozi wa Laikipia wamepinga vikali ujenzi wa kituo cha Ebola ndani ya kambi ya kijeshi ya Laikipia mjini Nanyuki. Wakizungumza mjini Nanyuki, wakazi hao walisema mradi huo umeibua hofu kubwa kuhusu usalama wao na familia zao, na hivyo basi watafanya maandamano iwapo mradi huo hautasitishwa.
Laikipia Air Base, it's just one of the military bases in Kenya. Wangeenda kwingine, Nairobi, kule Embakasi, lakini zaidi bona Kenya.
Laikipia East sio dump site ya magonjwa. Laikipia East hatufai kuletewa quarantine ya Ebola, tunafaa kuletewa malaboratory na vitu za kuona vile ambavyo hata sisi tunaweza kuwa innovative tupigane na mambo kama hayo.
Serikali ilikuwa inafaa at least iulize, ifanye public participation, ndio iulize wananchi wa Laikipia kama wako tayari kuhost, because hiyo ndio sheria na hiyo ndio inafaa kufuatwa.
Idadi ya maambukizi ya Ebola katika taifa jirani la Uganda imeongezeka na kufika visa 9 baada ya visa viwili vipya kunakiliwa. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Afya Uganda, wawili hao ni raia wa Kongo. Uganda pia imefunga mipaka kwa taifa la DRC ili kudhibiti maambukizi. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Daktari Tedros Ghebreyesus aliwasili katika taifa la DRC tarehe 28 kutathmini hali halisi, ikizingatiwa kuwa DRC imethibitisha visa 105 na zaidi ya visa 900 zinazokaguliwa tangu tarehe 15 mwezi wa Mei mwaka 2026. Elizabeth Atieno, TV47.